Polepole.
Nachanganyikiwa mjukuu wangu.
Wewe baba unayejiita Humphrey Polepole, hivi unajua nina vitu vyako vingi sana.
Akili zangu ziko niko hopeless. Yeah. I know this one you nothing this one.
Licha ya vitu vyako, nina message nikizionyesha hapa, we baba, dunia nzima itashangaa.
Yeah. All right. Thank you very much. Yeah.
Leo hii unaongelea serikali yetu vibaya, unamsema Mama Samia. Kwanza kabla ya yote guys, kabla
Nimeona hii kauli ya Humphrey Polepole imejirudia sana kwamba vyama vya ACT na Chaumma ni project ya CCM. Mpaka anasema kabisa ni mpango wa kando wa CCM. Hivi kwa nini hao watu wasimpeleke mahakamani? Kama ni kwa sababu ni sio neno zuri sana kusema kwamba hawa ni project, watu wanafanya kazi za chama za upinzani alafu unawaita watu project, mpango wa kando. Kwa nini wasiende mahakamani? Msikize hapo Polepole vizuri.
Sasa hizi vyama project hivi vinamilikiwa na kuendeshwa 100% na CCM mtandao. Sasa
Ya, nafikiri umesikia. Nafikiri umesikia. Hiyo kauli imekaaje kisheria? Sheria inasemaje? Au ni sawa tu, ni sawa tu, ni sawa tu, kubagazana ni sawa tu.
Polepole ni mmoja wa wanasiasa wanaojua kuchanga vizuri karata zao, wanajua kucheza na upepo. Nakumbuka alipokuwa katika tume ya mabadiliko ya katiba wakati ule, ile tunaita tume ya Warioba, alivuma na alivuma kwa sababu alisoma upepo, na alisoma upepo akaenda na wimbi la maoni ya wananchi, akasifiwa, akapongezwa, akapendwa, akaonekana. Likaja kutokea wimbi jingine katika utawala wa awamu ya tano wa Rais John Pombe Magufuli. Polepole aliteuliwa ghafla tu kutoka popote alipokuwa, akafanywa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Ghafla Polepole yule tuliyemjua kwa hoja zinazosimamia maslahi ya wananchi, Polepole yule tuliyemjua aliyetetea katiba mpya, Polepole yule tuliyemjua aliyekuwa anazungumzia mabadiliko, ghafla akaanza kuimba lugha ya Rais Magufuli, lugha ya udikteta, lugha ya kuumiza watu, lugha ya kutokujali haki za watu, lugha ya kupuuza utu, lugha ya kujali tu madaraka, mamlaka, utukufu wa yule aliyemweka pale. Akasahau kila kitu. Akawa Polepole wa kukejeli mtu yeyote aliyekuwa anajaribu kukosoa utawala wa serikali ya awamu ya tano. Yakatokea ya kutokea, Polepole akaondoka makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Wakati ule sasa Rais Magufuli amefariki, ameingia Samia Suluhu Hassan. Mwenendo wake na kauli zake katika kipindi kile vilitueleza tu wengine kwamba asingeweza kukaa pale, na hata alipoteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi na baadaye akapelekwa Cuba, tulijua aliondolewa ili kupunguza kero. Hii lugha ya wahuni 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 alikuwa ameanza kuieneza, na wengine tukawa tunamwambia yeye hata wewe ni mhuni mwenzao, lakini ilikuwa inakera watawala. Polepole aliendelea kuishi katika awamu ya tano ndani ya awamu ya sita, na kwa hiki anachokifanya leo katika mazingira haya ya uchaguzi kinaibua hisia za kiuchaguzi kwamba ndani ya CCM bado wanaumana. Sisi wengine tunafahamu kwamba hata Rais Samia Suluhu hapo alipo anakabiliwa na upinzani mkubwa ndani ya chama chake, maana miongoni mwao wapo wanaomwona Rais Samia kwamba katika mwaka huu 2025 alipaswa kustaafu, alipaswa kuachia ngazi. Wapo wanaomwambia uliingia na Magufuli 2015, 2025 alipaswa muondoke. Wapo wanayasema ndani ya chama chake. Wapo waliojiandaa kugombea mwaka huu. Kwa yeye kugombea, wanaona kama anawazibia nafasi ambayo walishajiandalia kuichukua miaka 10 iliyopita. Wanaona kama maandalizi yao yanapotea. Hawana uhakika kwamba baada ya miaka 5 wataendelea kuwa na nguvu na ushawishi na maandalizi yale yale.
Kwa maana kuna wengine pia wanajiandaa kwa miaka 5 ijayo. Hili wimbi la akina Polepole lina maelezo mapana. Polepole anafanya siasa, lakini kama nilivyosema, anajua kupima upepo. Sasa hivi anajua, anafuatilia kama unavyojua wewe kuwa mazingira ya nchi yetu si mazuri, kwamba wananchi wanalalamikia sana dhuluma, kwamba watu wanataka mabadiliko, kwamba watu wamechoka mfumo wa utawala uliopo, na kwamba hawa waliopo wanatumia vyombo vya dola na nguvu nyingi kujihalalisha kwa watu. Kwa anachokisema Polepole ataungwa mkono na Watanzania wengi ambao wamechoka utawala huu, na usishangae watasahau kwamba yeye mwenyewe amekuwa mwasisi wa mfumo huu, amekuwa mwenezi wa mfumo huu, amekuwa mshangiliaji wa mfumo huu katika miaka 5 iliyopita. Lakini mnafahamu siasa, wakati wowote ule, politics is a game of chance, na wanafahamu Watanzania ni wepesi wa kusahau ya jana kama ya leo ni makubwa na makali. Ndivyo ninavyomwona Polepole akijaribu kutumia maumivu ya leo kama kete ya kufanyia siasa za leo na kesho, na akitusahaulisha chanzo cha maumivu ya leo, akijaribu kuyatenga na maumivu ya awamu ya 5. Kiniuliza mimi, nitasema dhuluma tunayoiona leo imeasisiwa miaka 10 iliyopita. Hii imekuwa imekomaa. Sasa tunaanza kusahau ilikotokea, tulikojikwaa, tunahangaika sana na tulikoangukia.
Tunafahamiana kwenye chama hiki, tunafahamiana. Nimeona baada ya hizi dakika 45 nirejee kusema ACT kuondolewa. Alafu umesikia walivyoandikiwa barua eti kiburi. Oh, Mama Samia tujisikie aibu, hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi na Chauma. Yaani watu wamemkimbia Tundu Lissu, wamemkimbia kwenye chama, wameenda Chauma. Mamluki wale wameenda kuchukua chama cha mzee wa watu, mzee Hashim Rungwe, mzee wa Ubwabwa. Ndio unataka ushindane nao hao? Kwa sababu wewe pia hautakiwi kushindana, unatakiwa uachie hii ngoma. Sasa mtu atakayekuja kunisema kwa kunibeza namkaribisha, lakini usinilaumu nitakapozungumza mambo ambayo niliyafahamu kwenye chama pale yanakuhusu na vitu kama hivyo, kwa sababu taarifa ni nyingi na kwa sababu ya muda tuwe tunaenda nazo polepole pole kama jina langu. Kwa hiyo niliona leo niwajulisha ya mambo manne. Ehe, la kwanza kubwa, wote ndugu zangu, rafiki zangu, jamaa zangu mnaoumizwa na hali inayoendelea, kuweni macho. Kuna watu wametumwa kwa operesheni wakiratibiwa na genge la wahuni na watu waliokosa uadilifu kwenye vyombo vyetu, wametumwa kuwaendea wawatafute. Achana na mimi, mimi sina matatizo, ila ni ninyi ndugu zangu, rafiki zangu, jamaa zangu, Watanzania wenzangu ambao mnachukizwa na hali hii.